Shikamoo mama.
Marahaba.
Shikamoo bibi.
Shikamoo bibi. Yaani wazazi wako wamekufundisha kututukana sisi, umeona haitoshi, wanakufundisha hadi na uchawi sasa ndani yake. Mimi nilifikiri mamako anaonekana sura yake taratibu, kumbe ndo mtu mbaya sana, uwanga moja kwa moja. Yaani mwanangu najuta kwa nini alikuoa wewe. Nyumba ya wachawi kabisa hii hapa, inakaa michawi. Yaani kila ukija michawi tupu, unanuka hadi uchawi tupu. We mama wewe.
Mama, hakuna siku unanivunjia heshima kama hivi leo. Haya, mimi na uchawi wapi na wapi? Eh? Mamangu, sitaki nikuvunjie heshima. Juzi tu hapa umekuja na mwanangu umemshika mkono unamvuta mkiki mkiki. Eh? Nakuuliza mwanangu amefanya nini unaniambia kwamba amekutukana? Leo hii umekuja na hili la uchawi. Mamangu tafadhali, sipendi. Sipendi unifuatilie katika maisha yangu. Eh? Na wewe yote ndio unasababisha ndani humu tunashindwa kuelewana na mwanao. Na katika uchawi unaozungumzia wewe, mimi na sasa ndio uchawi unao. Tena unajua vizuri tu mama. Ila unashindwa kuongea ukweli. Unanizunguka tu mimi katika familia yangu hii. Tena unajua vizuri tu wewe.
Yesu wangu. Yaani mtoto wewe, nimevumilia sasa nimechoka. Yaani mimi ndio mchawi?
Ndio.
Wewe mpumbavu mkubwa wewe, shenzi type wewe. Yaani mwanangu mimi kapata hasara. Yaani wewe unanitusi mimi mchawi. Wakati wewe ndio mchawi mkubwa mpumbavu wewe, uwanga uache. Na ili swala siwezi kulinyamazia kimya. Lazima nimfikishie Dambwa. Yaani kila siku tunahangaika na wewe. Mimi nataka nikujue. Huyo nimjue mtu wako anaokupa jeuri mpumbavu. Leo nakupeleka shamba ukalime, ukirudi nyumbani huko hoi. Yaani kesho asubuhi ukiamka ushindwe hata kula. Ugali wote uone wa uchungu. He! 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 He!
Binti aliyepewa nyota akaona kilicho mbele, kila tukio linalotokea na lile lililopita. Alipotazama watu akajua siri zao, macho yakawa taa.
Bibi,
Bibi nini? Pumbavu wewe.
samahani. Ulivyokuja kufanya jambo lako, mi sikuwepo, nilienda chooni.
Nyota mbaya juu ya paa,
Wema. Kipindi bibi amekuja kufanya jambo lake, wewe ulikuwa chooni. Jambo gani hilo alikuja kufanya bibi yako?
Hapana mama, nimeongea vile ili bibi hawai kuondoka. Je, baba angetukuta hapa, si angejua mi mkosefu? Mwisho wa siku si angenipiga mabao?
Inawezekana kuna kitu unakijua ila unanificha.
Hapana mama.
Hakuna chochote unachokijua.
Ndiyo.
Nyota mbaya juu ya paa, mama alilia hadi sauti ikapwaa kwa ploti.
Haya. Twende ukaoge.
Unaenda wapi?
Unakwenda wapi? Na nani amekupa ruksa kutoka hapa nyumbani?
We mzee, usinifanye mimi kama mtumwa wako. Usinifanye mimi kama mzukule wako. Usinifanye mimi kama mkeo humu ndani. Niache niende ninapopajua mimi. Na hakuna wa kunizuia kwenye hili.
Zo, naomba nisikize kwa makini. Hayo unayofanya hayo, nahisi kama vile unanigizia tu. Kama unataka kuigiza, hebu nenda kwenye majumba ya sanaa. Hapa sisi tunaishi maisha ya ukweli. Hapa nyumbani kwako. Utoke kwenda kokote. Nafikiri kama umenielewa.
Hivyo mbona unaning'ang'ania? Sikufahamu. Niache niende. Wewe kama nani? Na ningekuwa naigiza, ningeenda kwenye majumba ya sanaa, nikuigizia hapa nyumbani kwako kwa sababu gani? Na kati sikufahamu. Niache niende. Muda niliokaa hapa kwako nimepoteza sana, tena sana. Na usifosi nikufahamu. Niache nikatafute familia yangu ilipo. Nimechoka. Niache nikamfuate mamangu pamoja na babangu, na sio nyinyi hapa.
Hivi unafahamu unachokiongea? Okay. Labda ufahamu. Mimi ndo babako mzazi. Mimi ndo nilikulea wewe. Na mimi ndo niliyejua kula yako mpaka kufikia hapo. Isitoshe mimi ndiye ninayekusomesha wewe. Na kama uelewi, sasa hivi upo likizo, shule imefungwa. Na muda wowote utarudi shuleni. Hivyo sitaki uniletee ndembo zozote zile. Rudi ndani.
Nisikilize mzee. Haya yote unayajua wewe. Tena koma. Koma taratibu mpaka unizoee. Na kingine, kama umekosa watoto, nenda kwenye kituo cha watoto yatima, kanunue mtoto ili uje ulee. Tena kanunue kama mimi, maana nakuona unataka sana kunilea. Sikufahamu, niache niende.
Ah, wewe. Hebu nisikilize.
Wewe mzee nini?
Wewe, hebu nisikilize.
Niachie.
Sasa mimi nitaona leo. Kama wewe naso unashindana na jiwe utaona hapa leo. Hapo utoke.
Niachie.
Kaa chini. Hamna kwenda kokote. Mbuzi mkubwa.
Niachie.
Na hapa sasa nakufunga kamba sasa hivi. Utakaa ndani kama kapeti.
Niachie.
Wewe nikuachie. Wewe unaona unataka kunitawala. Nishachoka na mazingira na wewe.
Niachie.
Hapo tu kisha sikielewi nafanyaje kuhusu wewe.
Mimi sikujui.
Unanichanganya sana wewe mtoto.
Ninawaona lakini siwajui, wanalia lakini siwasikii.
Binti aliyepewa nyota akaona kilicho mbele, kila tukio linalotokea na lile lililopita. Alipotazama watu.
Mama. Mama. Mama, unalia nini mamangu? Kinachokuza ni kitu gani mamangu?
Dambo mwanangu.
Ndiyo mama.
Yule mwanamke naomba umwache.
Mama, unajua kabisa kumbe yule mke wangu sijamkuta mtaani. Yule mke ni ndoa kabisa, watu wamekuwa ubwabwa kabisa. Sasa leo hii unasema mama, basi kuelewi. Hebu niambie nini shida mamangu? Eh?
Dambwa mwanangu, sikiza nikwambie, mimi ndio mama yako. Nilikubeba miezi 9 ulikaa tumboni kwangu. Uchungu nilioupata mimi ndio najua mwenyewe. Tabu nilizopata kukulea wewe, mimi ni siri yangu ya moyoni. Leo mke wako akuniambia mimi mchawi.
Amekwambiaje mamangu wewe?
Unashangaa nini sasa? Unashangaa nini? Unachokishangaa wewe? Mara ya kwanza mtoto wako amekuja amemtukana, eh? Isitoshe tena leo mke wako ananiambia mimi mchawi. Ningekuwa mimi mchawi, si ningekuwa wewe mpumbavu, saizi ungekuwa umeshakufa. Leo kwa sababu umeoa mke wako sasa ameamua kunitusi mimi, na usipomwacha huyo mwanamke wako nitakutolea lazi.
Mama, amepata wapi sasa kutukana na mamangu? Wakati wewe umenidhamini wa kunilea mpaka napata nguvu ya kwenda kumuoa yeye. Iweje wewe kwambie mchawi mamangu?
Dambwa mwanangu, umeniletea kizaazaa kwenye familia yangu. Sasa usipomwacha yule mwanamke, mimi nakuvulia nguo kabisa uone ulikotoka.
Nyota mbaya juu ya paa.
Mama, haina haja kufika huko mamangu. Yaani kwa hili siko nataka kubaki na yule mwanamke. Nikifika nyumbani atanieleza mamangu, hebu ule mtoto.
Hapo nimeweza. Yaani mimi nimeshacheza vizuri sana. Yaani huko leo watajua wenyewe. Kwisha habari yake.
Vipi, mbona una furaha sana mamangu?
Da, ninafurahi. Nimeshakiwasha huko.
Wapi hiyo? Maana nayo nawasha sehemu nyingi nyingi una. Mara huku, mara huku.
Kwa Dambwa na mke wake. Sasa usiku si nilikwenda kule? Baada ya kwenda nimemsogelea mtoto namuona yupo Ema. Nafunua hivi Ema hakuna. Nikabidi nishangae sana. Nimeingiwa na hofu, huyu mtoto kaenda wapi? Yule mtoto yule mamake yule mchawi anamfundisha uwanga kabisa. Haiwezekani Ema unamuona afu baadaye unamuona unafunua mtoto hayupo. Iko kitu hakiwezekani. Yule mama mtu yule anatuharibia sana mipango yetu. Sasa nimemwambia Dambwa, yule mwanamke asipomwacha yule. Hey.
Mama, ninavyomjua kaka Dambwa, huyo mwanamke leo atakoma huko. Mama, ni bora nikashuhudie mwenyewe kwa macho yangu. Yaani sisi tunahangaika kila siku na mtoto wake, kumbe mchawi ni yeye. Ndio anampa jeuri mtoto wake. Tulia mama, kashuhudie mtu anavyokatwa masikio, anavyotolewa mikono kwa macho yangu.
Mimi nasubiria huo umbea huo uje.
Kuja kukuletea ubuyu binaenda.
Damu kubwa, unajua hapa nyumbani nishakaa muda mrefu sana. Hapo isitoshe mume wangu kule nimemwaga kwamba huku nakuja kumuona mama anaumwa. Na kama unavyojua mama mwenyewe ndio hivyo tena. Alafu mimi kuna jambo nataka nikwambie.
Jambo gani hilo mdogo wangu? Hebu niambie na mimi nijue.
Dada, mimi ni mjamzito.
Mjamzito?
Lakini dada, mimi sipo tayari saizi kuzaa.
Ila mimi mwenyewe nilikuwa naliwaza hilo. Kumbe una akili.
Sasa dada, tunafanyeje sasa ili tuitoe hii mimba?
Kwa hapa kijijini? Mbona dawa zipo nyingi tu. Tunaenda kuchimba dawa na kuchemshia, unakunywa, inakuwa poa tu. Yaani hivyo mbona vitu vidogo tu kwa hapa. Tena hapa tulipo tunachelewa. Hebu twende tukachimbe.
Maana nikajua nikikwambia hili swala dadangu utakuwa mkali sana. Kwanza nashukuru Mungu umelipokea vizuri, maana dadangu mkali wewe. Maana hapa nitaka tubadilishe mandhari hapa nyumbani. Maana mama mwenyewe kaondoka na baba ametuachia hivi. Cheki nyumba ilivyo. Angalau kwanza tupatengeneze, ndio kisha nijue mambo ya kubeba mimba.
Hebu bwana naye tunazidi kupoteza muda. Hebu tuende tukachimbe dawa.
Nyota mbaya juu ya
Kwako sherehe, furaha, yaani kama uko ukumbini, afu ndo unajiita baba. Wewe ni baba kweli? Unafaa kuwa baba kwa haya unaonifanyia, kunifunga funga kama mzigo unaosafiri masafa marefu? Na je, hata wewe mtoto unataka kwenda kumnunua ndio utamfanyia kama unavyonifanyia, si ndio? Utampa mateso kama unaonipa sasa hivi, afu unajiita baba. Una hadhi ya mimi kukuita baba?
Wewe ongea utakavyoongea, luka utakavyoluka, ila haya ndio maisha ambayo wewe sasa umechagua na ndio utaishi hivi, kwa sababu siko tayari kuona na kupoteza kila hisi hivyo. Utakaa hivyo hivyo.
Na watazama tu, kila neno lao ni kama upepo unapita, hakuna hata moja linabaki ndani ya mtu. Nauliza kimya, nani alikuwa mimi? Nilikuwa na ndoto au nilikuwa kivuli? Maisha yamenirudia, lakini siyo yangu. Ni kama naishi kwenye mwili wa mtu. Nyota mbaya imenifuata, nipo hai lakini nimepotea. Kila uso ni mgeni kwangu, hata damu sitambui.
Fungamani mwanangu.
Nyota
Ni nini vile? Kwa nini umemfunga mtoto? Eh? Kwa hiyo wewe unavyojua wewe, mtu akifa akirudi muda huo anapata kumbukumbu. Unamfunga mtoto vile? Eh? Kumbukumbu arudi vile haraka haraka unavyojua wewe haraka haraka mtoto malaya arudishe kumbukumbu. Kwa nini unamtesa vile mtoto? Mimi sijapenda ulichomfanyia mtoto vile. Tena sijapenda kabisa yani. Na isijirudie vile.
Sasa mama, unataka mimi nifanye nini? Unataka mimi nifanyaje mama? Na nikimwachaje mtoto? Kwa sababu nataka ondoke akimbie hapa. Nikifanyaje? Kumbukumbu hizo zimeenda wapi siku zote hizi? Mama, hii si sanaa hii. Zuu anaigizia mama, anaigiza. Sasa sanaa yake mama peke huko majumba sanaa. Mimi siko tayari kuleta sanaa Zuu. Na sitaki kabisa kusikia masuala hayo. Kwa sababu mimi Zuu ananichanganya sana akili yangu mama. Sielewi, napagawa akili kila siku kwa ajili yake. Nini maana yake mama?
Fungamali, kuna muda inabidi utumie hekima na busara. Mtoto ndio arudishe kumbukumbu zake taratibu. Kwa hiyo wewe unavyotaka hivyo kiharaka haraka mtoto hawezi kurudisha kumbukumbu. Yaani ndio uzidi unamtengenezea chuki, mtoto azidi kukuchukia, ajue wewe sio babake. Kwa sababu kila saa unakuwa unamfunga mtoto.
Naomba nisikilize mama. Maisha ni kama kioo tu. Unachokitoa ndicho unachorudishiwa. Hakuna kingine mama. Hiki ninachokifanya kwa ajili ya ulinzi wa mwanangu.
Nyota yangu imechoka, na ni mimi na ni wewe.
Hivi Zuu mdogo wangu, katika kumbukumbu zako zote hukumbuki kuwa ulikuwa na dada? Hukumbuki kuwa ulikuwa na dada ambaye anayekupenda, dada ambaye anayekujali, dada ambaye
Hutaki kucheza na mimi? Unaniongelea maneno ya shombo. Unaniona mimi kama mtu baki kwako. Mimi ni dada yako. Na mjomba sio kama anapenda kukufunga makamba hivi. Hapendi. Ila wewe kuwa mbishi, wewe kutokusikia, na wewe kutokutaka akili yako ikumbuke, ndio inapelekea uwe hivi. Mdogo wangu, mimi nimekukumbuka eti. Mimi nataka kucheza na wewe. Basi mimi muda wote nazurura tu, lakini mwalimu unaumia. Naumia sana, naumia. Basi umeamua kwa hivyo, basi umeamua kutokunikumbuka, umeamua kuishi maisha yako, hautaki kuwa na ndugu, si ndio? Na maana ya maisha yana mwisho tu Zuu. Ipo siku utanikumbuka, utajua kama mimi ni dada yako. Najua Mungu atakupa kumbukumbu zako zote na utanikumbuka. Nini ndani mdogo wangu.
Wema, mbona unafunga mlango? Mamako yuko wapi?
Baba, mbona una hasira? Kwani kuna nini?
Wewe, nijibu cha kuuliza. Hasira zangu hazikuhusu. Mamako yuko wapi? Sina kuuliza wewe. Mbona tumboni macho hapa? Mamako yuko wapi? Nitakutia vibao.
Hapana, siwezi kukubali mamangu apigwe. Subiri nifanye kitu.